Kesha la asubuhi, Juni 27. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema ufufuo wa hukumu. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 aya 9. Neno la Mungu linasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndiyo watakaoirithi nchi. Mwishoni mwa miaka 1000 ufufuo wa pili utatokea. Kisha waovu watafufuliwa kutoka katika wafu na kuonekana mbele za Mungu. Hivyo mwandishi wa Ufunuo, baada ya kuelezea ufufuo wa wenye haki, anasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Ufunuo 20 aya 5. Kwenye ufufuo wa kwanza wote walitoka wakiwa katika uzuri usiokoma, lakini kwenye ufufuo wa pili alama za laana zinaonekana kwa wote. Wafalme na watu mashuhuri wa dunia, watu wa kawaida na wa chini, wasomi na wasio wasomi wanatoka pamoja. Wote wanamwona mwana wa Adamu, na wale watu waliomdharau na kumdhihaki, waliomwekea taji ya miiba kwenye paji lake takatifu na kumpiga kwa tete, wanamtazama katika utukufu wake wa kifalme. Wale waliomtemea mate kwenye saa ya jaribu sasa wanageuka kutoka kwenye macho yake angavu yanayopenya na kutoka katika utukufu wa uso wake. Wale waliompigilia misumari kwenye mikono na miguu yake sasa wanatazama alama za msalaba mwilini mwake. Wale waliomchoma mkuki ubavuni mwake wanatazama alama za ukatili wao kwenye mwili wake, na wanajua kwamba yeye ndiye waliyemsulubisha na kumdhihaki katika maumivu yake ya kukata roho. Na kisha kunatokea maombolezo endelevu ya maumivu. Ndipo wanakimbia kujificha kutoka kwenye uso wa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wote wanatafuta kujificha kwenye miamba, kujihami kutokana na utukufu wa kutisha wa yeye waliyemdharau hapo mwanzo. Na wakiwa wamehuzunishwa sana na enzi yake na utukufu wake zaidi, wote wakinia mamoja wanapaza sauti zao na kwa umoja wanasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Zaburi 118 aya 26. Moto utashuka kutoka kwa Mungu mbinguni na kuwateketeza waovu, kuwachoma wote kuanzia mizizi hadi matawi. Shetani ndiye mzizi na watoto wake ni matawi. Hatima ya waovu imethibitishwa kwa uchaguzi wao wenyewe. Kutengwa kwao na mbingu ni kwa hiari yao wenyewe, na haki na rehema kwa sehemu ya Mungu. Hii ni Juni 27, mada inasema ufufuo wa hukumu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.